Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Leo imempendeza Mungu niseme na wewe neno la Bwana ili likujenge, likutie nguvu katika safari ya kwenda mbinguni. Kwa maisha haya bila Mungu haiwezekani. Biblia inasema ya kwamba sisi bila yeye hatuwezi jambo lolote. Kwa tunalihitaji neno lake kila itwapo leo, maana ndiyo chakula cha uzima. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nena la bosandili kala molisaya ori akanalo saitarabo kala bashanda la bosa. Na wakabisi wote wanaosikia neno hili, Baba, wakapate hekima na maarifa. Amen. Kitabu kile cha Zaburi sura ya 14 mstari wa kwanza. Zaburi sura ya 14 mstari wa kwanza. Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo. Hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Limejirudia kwenye Zaburi ya 53 mstari wa kwanza. Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Ameharibu njia zake, ametenda maovu na amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Mungu akaangalia aone ni nani anaye mwenye akili awezaye kumcha Mungu. Neno hili linamaanisha kwamba wote ambao wanakaa kwenye mitandao, kwenye media, wana kazi ya kukosoa Biblia, wana kazi ya kukosoa makanisa, wana kazi ya kumkosoa Mungu, wanasema hakuna Mungu, ni wapumbavu kibiblia, hawana akili, ni wapumbavu, hawana akili. Na kwa sababu ni wapumbavu, hawana akili, Mungu anataka waelimike, lakini kwa upumbavu wao wameona hakuna Mungu. Nisikilizeni, kweli ni nyakati za mwisho, watu kama hawa hawakosi, lakini kwa wewe ambaye unasema nimeokoka, jiepushe na watu wa namna hii. Usisikilize mafundisho ya namna hii. Usisikilize, hakuna hekima hapo. Biblia inasema huwezi kuchuma zabibu kwenye mbaruti. Kwa hawa vijana wachokonozi hawana akili, wala hakuna maarifa ya nchi inaweza ikapata ndani yao, wala hatuwezi kujifunza kitu kwao. Hawana elimu wala akili wala maarifa wala ufahamu hawana, kwa sababu wamepotoka njia zao, ni wapumbavu, wanasema moyoni mwao hakuna Mungu. Zaburi ya 53:1 inaongeza hayo hayo. Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kwa wewe ambao utakaa na hao wachokonozi, unacheka, unafurahia, unaona wana cha kukusaidia, utatengana na uso wa Mungu. Hawa watu hawana cha kukusaidia, hawana elimu inayoweza kumsaidia mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu ni wapumbavu. Wamesema mioyoni mwao hakuna Mungu. Na huyo kijana ambaye anasema hakuna Mungu na huyo mwenzake, nawaambieni, wako watu ambao walisema hakuna Mungu kabla yenu, waliishi maisha ya majuto na ya ajabu sana. Yupo Nebukadneza alisema hakuna Mungu, mimi ndio niliyefanya enzi hii. Akasimama kwenye jumba la kifahari akasema, mimi ndio nimefanya ili jumba liwepo, hakuna Mungu. Mungu Nebukadneza awe kama mnyama, akaenda msituni akala nyasi kama ndege, kama mnyama, akaota makucha kama ndege. Miaka 7 ilipita akiwa ana mateso makali sana. Ndipo alipokuja kusema kweli Mungu yupo. Kuna hao vijana inawezekana Mungu akawatandika, lakini asije akakupiga na wewe unayecheka, unayefurahia kwamba ni kweli hakuna Mungu, kwa kutokujua. Jiepushe na watu wa namna hii, kwa sababu ghadhabu ya Mungu ni kali sana juu yao. Yupo Herode, nitakusomea hapo maandiko, kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa 22 hadi 23. Matendo ya Mitume sura ya 12 22 hadi 23. Utamkuta mfalme Herode anahutubia kama Mungu. Watu wakasema huyu ni Mungu. Hakuna mwanadamu anayeweza kutoa hotuba ya namna hii. Malaika wa Mungu alimpiga kwa chango akafa. Kwa nini? Hakumpa Mungu utukufu. Hakuna jambo linalomkasirisha Mungu kama mwanadamu kusema hakuna Mungu. Ni machukizo makubwa sana. Herode alipigwa akafa. Wewe unaonywa kwanza. Wewe Joseph unaonywa. Geuza moyo wako, Mungu yupo. Na mnavyoendelea Bwana atawatandika, Bwana atawapiga. Biblia hii sio kitabu cha wazungu. Hii ni neno la Mungu. Kuna uthibitisho chungu mzima. Sina muda wa kutosha. Wewe ambaye unasema ninafuatilia wachokonozi, achana nao. Utaingia kwenye mkono wa Mungu wa ghadhabu. Utaingia kwenye machafuko. Waepuke, kwa sababu Bwana anaenda kuwapiga. Bwana atawatandika kwa sababu wameshindwa kumpa Mungu tukufu kwa yale yote ambayo Mungu anayatenda. Kwa hiyo haya yote ambayo ninakuhubiri ni mambo ya kuzingatia. Nitakusomea habari za Mfalme Belteshaza katika kitabu cha Danieli sura ya 5, nimalizie. Danieli sura ya 5 mstari wa 25. Andiko yaliyoandikwa ni haya: Mene mene tekeli na pelesi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka. Pelesi, ufalme wako umegawanyika nao wamepewa Wamedi na Waajemi. Mstari wa 23, bali amejiinua juu ya Bwana na wa mbingu, nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako. Huyu ni Danieli anamtafsiria mfalme Belteshaza baada ya kuwa anakunywa pombe kupitia vyombo vya hekalu la Mungu. Naye akaona hakuna Mungu kama baba yake Nebukadneza alivyofanya. Na huyu Belteshaza naye amekuja akapita njia ile ile, akaingia kule kule ambako mfalme wa kwanza alichokifanya na mwanaye akaja akafanya kile kile. Tena yeye akafanya makufuru wa kuchukua vyombo vya hekaluni mwa Mungu akaenda kuvinywa pombe. Mungu alichokifanya, aliandika kwa kidole chake katika ukuta. Hawakuona mtu yeyote, bali waliona maandishi yakiandikwa mene mene tekeli na pelesi. Wanatafuta mtu wa kutafsiri. Anakuja Danieli anamwambia, moyo wako umetukuka kinyume na Mungu. Baba yako alifanya machukizo, akapelekwa msituni akala manyasi miaka 7 mpaka alipojua kwamba Mungu anatawala. Na wewe umepita mule mule, unachukua vyombo vya hekaluni na wangu unanywea pombe. Akasema sasa ufalme wako umefutwa nao wamepewa Medi na Wajemi. Unaona, haya ni machukizo ambayo waliyafanya kabla yenu ninyi mnaosema hakuna Mungu. Na sio wewe tu, wengi sana katika nchi mnasema hakuna Mungu. Waganga wa kienyeji mnasema hakuna Mungu. Wachawi wote mnasema hakuna Mungu. Ndio tafsiri ya uchawi, hakuna Mungu. Sasa hapa nasema mnasifu miungu. Wachokonozi mnasema uchawi ni sayansi. Nisikilizeni, mnasifu miungu, mnasifu uovu.
Mnasifu machukizo, mnasifu mashetani, mnasema ndiyo sayansi, alafu hakuna Mungu. Nataka niwaambieni, Mungu aliye hai hadhihakiwi. Wote ambao mnawafuatilia watu wa namna hii, waepukeni, kwa sababu ghadhabu ya Mungu itakuja juu yenu pia. Waepukeni, kwa sababu ghadhabu ya Mungu itaweza kuja juu yenu pia. Watu wa namna hii wamepotoka, njia zao zimeonekana kuwa machukizo mbele za Mungu. Mungu yu hai, Mungu yupo, Mungu anaishi, Mungu anatawala, na ndiye anayetusaidia wote duniani. Kwa hiyo yote ambayo haya ninakuambia wewe ambaye unasema hakuna Mungu, ni machukizo makubwa. Acheni hiyo kazi. Na kama mngetaka kutoa elimu, mngetakiwa mkae kwanza mjifunze kuhusu Mungu. Kitabu kile cha Ayubu sura ya 28 mstari wa 28, katika Biblia hii unayoikataa wewe, unasema hakuna Biblia, hakuna neno la Mungu. Sasa yatakapotimia haya kwako, utakapolishwa nyasi kama mnyama, utakapokuwa katika mateso ya magonjwa, usije ukasema sikuambiwa, sikuonywa, sikujua, kumbe Mungu yupo. Geuka mapema, tubu. Simama kwenye media, sema yuko Mungu. Vinginevyo Mungu anaenda kukupiga. Na hata ukiishi kwa maisha marefu kiasi gani, kipigo cha Mungu hakitaacha kuja. Unaweza usipigwe mwaka huu au mwaka kesho, lakini Biblia inasema ghadhabu ya Mungu iko pale pale juu ya kila nafsi inayotenda uovu. Kwa hiyo Ayubu 28:28 anasema, tazama kumcha Bwana ndiyo hekima na kumjua mtakatifu ndiyo ufahamu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye amchi Bwana mwenye hekima ya mbinguni. Hakuna mtu ambaye amchi Bwana mwenye maarifa ya mbinguni. Hayupo. Kama tunataka kukaa na tupate maarifa na tupate hekima, tujifunze kwa watu wenye Mungu. Serikali inapaswa kujifunza kwa watu wenye Mungu. Lakini tutakapokaa na hao wahuni, tunasema wana maarifa ya kutusaidia sisi. Wanapiga piga tu makelele, hawana cha kutusaidia wakati wamesema hakuna Mungu. Mungu awabariki. Ni hayo machache. Nawatakia badiliko jema. Baba, katika jina la Yesu, tazama watu hawa wamejikinai. Naomba rehema kwa ajili yao, wasamehe, wageuze, wajue ya kwamba uko Mungu wa Israeli unayeishi na kutawala, na wajue ya kwamba Biblia ni neno takatifu. Baba mwenye nguvu, naomba kwa uweza na nguvu zako ukapate kuonyesha mkono wako ule ambao uliunyosha kwa Belteshaza, ili Mungu watoto wako waweze kuponywa wasiingie katika uzushi huu. Asante kwa sababu unasikia. Asante kwa sababu una rehema. Asante kwa sababu unaponya. Amen.